A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye jaana bikitabika shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalkamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yakhshaha. Mtume ambaye ametujia na kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna zake ambazo tukishikamana nazo na tukishikamana na Qur'ani basi tutakuwa katika njia ya sawasawa, njia iliyonyooka na hatutapotea. Ndugu zangu, leo kwa dakika chache, darsa itakuwa fupi sana, lakini tutazungumzia fadhila za mwezi wa Ramadhani, fadhila za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tuliokuwa nao. Kwanza, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Huu mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nao ni mwezi wa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya pili aya nambari 185 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Allah anasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa humo Qur'ani. Unzila fihi alquran. Huu mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nao una fadhila nyingi, lakini miongoni mwa fadhila zake ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ni juu yetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuisoma sana Qur'ani. Yaani huu mwezi tunatakiwa tuisome sana Qur'ani kama walivyokuwa wema waliotangulia. Wema waliotangulia walikuwa wakisoma sana Qur'ani, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi wa Qur'ani huu. Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu alikuwa akisoma Qur'ani yote ndani ya siku moja tu. Yaani katika siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yeye anasoma Qur'ani yote, Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu. Lakini kuna wema wengine waliotangulia walikuwa wakisoma Qur'ani yote, yani mushafu mzima ndani ya siku tatu mtu anaumaliza. Ndani ya siku tatu tu mtu anaumaliza mushafu mzima. Lakini kuna wengine walikuwa wakisoma ndani ya siku saba mtu amemaliza mushafu mzima. Yani Qur'ani yote kasoma ndani ya siku saba. Wengine siku 10, yani ndani ya siku 10 mtu anasoma mushafu mzima. Kwa hivyo na sisi tujitahidi kukithirisha kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'ani. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi alhasana.
Mwenye kuisoma herufi moja tu ya Qur'ani basi anaandikiwa jema moja. Falahu bihi alhasana walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja mtu akifanya anaandikiwa thawabu 10. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wala aqul alifu harfun walamu harfun wa mimu harfun. Anasema na wala sisemi kwamba ukisoma ile alifun, kwa mfano umesoma Suratul Baqara sura ya pili aya ya kwanza, alifu lam mim, Mtume anasema zile herufi tatu tu ukisoma unaandikiwa thawabu 30. Kwa hivyo tukitaka maisha mazuri, tukitaka mwisho mwema, tukitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi sana kuisoma Qur'ani katika mwezi huu, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'ani. Ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa jumla jamala, na hata Taurati, hata Injili, hata Zaburi, hata Suhufu Ibrahima zimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile Suhufu Ibrahima wa Musa tunasoma ndani ya Qur'ani, lakini kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili, vitabu vyote hivi vimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukithirishe sana kuisoma Qur'ani. Moja kati ya fadhila za mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani. Lakini fadhila ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa subra. Yani mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatufundisha Waislamu subra. Pale mtu anapojizuilia kula, anapojizuilia mtu kunywa, anapojizuilia mtu matamanio ya halali. Muda mwingine unamtamani mke wako, lakini unajizuilia. Unatamani chakula chako, unajizuilia. Unatamani kinywaji, unajizuilia. Labda umebakisha juisi yako huko wakati wa kula daku, juisi ya nanasi, sijui juisi ya embe, unaitamani asubuhi ama mchana wa Ramadhani, lakini unajizuilia. Maana yake pale unafundishwa subra. Ni mwezi pekee unaotufundisha Waislamu kuwa na subra, na subra malipo yake ni pepo, na subra ni ngumu. Mtu hawi na subra isipokuwa mcha Mungu. Yaani ukimwona mtu ana subra ya kujizuilia chakula chake, akajizuilia kinywaji chake, akajizuilia matamanio yake, yani anamtamani mkewe lakini anajizuia mchana wa Ramadhani, basi huyo ni mcha Mungu, na huyo mtu Mwenyezi Mungu amemwandalia pepo. Allah anasema katika Suratu Zumar katika aya ya 10 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisabi. Allah anasema innama yuwaffa sabirun, kwa hakika watalipwa wenye subra ajrahum, malipo yao siku ya kiyama, bighairi hisabi, pasi na hesabu, pasi na hesabu. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa subira ya kujizuilia chakula chako, ukajizuilia kinywaji chako, ukajizuilia kula, kunywa na matamanio. Allah siku ya kiyama anakulipa malipo yasiyokuwa na hesabu. Kwa hiyo ni mwezi ambao miongoni mwa fadhila zake unatufundisha subira. Na mmoja katika wasemaji anasema subira jambo la kheri kiumbe ukiwa nayo, Mola hukulipa kheri ukishinda wako moyo. Yaani ukiweza kushinda moyo wako ukawa na subira, ukajizuia kula na kunywa mchana wa Ramadhani Na mke wako ukajizuilia mpaka ukangoja usiku, maana usiku ni ruksa. Usiku mtu kufanya tendo la ndoa na mkewe ni ruksa, lakini mchana ukajizuilia, basi malipo yako wewe ni pepo. Taib. Lakini fadhila ya tatu katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kukubaliwa dua. Huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kukubaliwa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathu da'awati la turaddu, anasema dua za watu wa aina tatu hazirudi, yani Mwenyezi Mungu anazikubali dua za watu wa aina tatu. Thalathu da'awati la turaddu. Dua ya mtu wa aina ya kwanza, Mtume akasema ni da'watu alwalidi liwaladihi. Kwanza ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Dua hii inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mzazi ukimwombea dua mtoto wako, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, afanikiwe na kadhalika, Mwenyezi Mungu anapokea ile dua. Da'watul walidi liwaladihi, kwanza ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Akasema wa da'watu saim, na dua ya mtu wa aina ya pili ambayo inakubaliwa ni dua ya mtu aliyefunga. Dua ya mtu aliyefunga inakubaliwa bila shaka yoyote, tena haina muda, yani uombe mchana, uombe baada ya kufuturu, inakubaliwa. Uombe kabla ya kufuturu, labda mchana au baada ya kufuturu, dua ya mtu aliyefunga inakubaliwa. Huu ndio mwezi wa dua, Sheikh, ndio mwezi wa kukubaliwa dua. Lakini mtu wa aina ya tatu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua yake inakubaliwa, anasema wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Yani kwa mfano unasafiri, safari yako ni ya halali, hauendei jambo la haramu, wakati ule wewe ni msafiri, ukifanya dua inakubaliwa na Allah. Msafiri dua yake inakubaliwa, mtu aliyefunga dua yake inakubaliwa, na mzazi kwa mtoto wake dua yake inakubaliwa. Kwa hivyo wazazi, waombeeni watoto wenu dua za kheri. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume anasema likulli muslimi fi Ramadhani da'watun mustajaba, kila Muislamu katika mwezi wa Ramadhani akiomba dua inakubaliwa. Kwa hiyo huu ni mwezi tunatakiwa tukithirishe sana kufanya dua. Tumuombe Allah tujalie mwisho mwema, tumuombe Allah atusamee madhambi yetu, tumuombe Allah atukubalie ibada zetu, tumuombe Allah atufungulie milango ya riziki za halali, asiyekuwa na kazi apate kazi, na mwenye kazi apandishwe cheo kazini. Na pia tuwaombee Waislamu wenzetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu za kaburini. Huu ndio mwezi tunatakiwa tukithirishe sana dua, kwa sababu ad-da'watu fihi mustajaba. Lakini fadhila ya nne miongoni mwa fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Huu ndio mwezi tunatakiwa tutoe sana, mwezi huu wa Ramadhani. Kwa nini? Katika hadithi iliyosimuliwa na Tirmidhi na kupokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume anasema afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhani, sadaka bora zaidi ni ile ambayo mtu anaitoa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia mwezi huu watu wenye hali ngumu, wasio na uwezo wa daku, wasiokuwa na uwezo wa futari, wasio na uwezo wa chakula siku ya Idi, wasiokuwa na uwezo wa nguo siku ya Idi, mayatima, Wajane na wazee wenye hali ngumu. Huu ndio mwezi wa kuwasaidia na kuwapa sana sadaka. Hata maduati pia, mashekhe, maimamu, waadhini kama kina mzee Saidi hawa, huu ndio mwezi wa kuangalia, tuwape sana sadaka hawa, kwa sababu afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadhani. Na sadaka ndugu zangu ina faida nyingi sana. Tulisema hapa kabla hatujaanza darsa, unapotoa sadaka, ile sadaka huwa inakusemesha wewe, inakwambia nilikuwa nakuchukia, lakini sasa hivi nakupenda. Yaani ile sadaka yako inakupenda sasa, kwa sababu umeitoa katika njia ya kheri. Kabla hujaitoa ilikuwa inakuchukia, kwa sababu huenda ungeitoa kwenye maasi, lakini umeitoa kwenye kheri, inakupenda. Inakwambia nilikuwa nakuchukia, lakini sasa hivi nakupenda. Lakini pia sadaka inakwambia unapoitoa, inasema ile sadaka inakwambia ulikuwa unanilinda. Unajua pesa yako kabla hujatoa sadaka, wewe ndio unailinda isipotee, isianguke. Lakini ukishaitoa sadaka tu, basi ile ndio inakuwa mlinzi kwako, inakulinda wewe sasa usipatwe na mabalaa, usipatwe na maradhi, usipate mwisho mbaya, kifo chako kisiwe, usipate mwisho mbaya. Inakulinda na wachawi na mabalaa mbalimbali. Sadaka inakwambia hivyo. Lakini pia unapoitoa inakwambia nilikuwa mdogo, umenifanya nimekuwa mkubwa, umenifanya nimekuwa mwingi. Kwa hivyo tujitahidi sana katika mwezi huu ndugu zangu, kwanza kusoma sana Qur'ani, tujitahidi sana. Lakini jambo la pili, dua tukithirishe sana katika mwezi huu. Lakini jambo la tatu, tujitahidi sana kutoa sadaka. Ndugu zangu, kwa kumalizia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa ihsan, ni mwezi wa ridwan, ni mwezi ambao Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, tufattahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu abwabun niran. Huu ndio mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Tufattahu fihi abwabul jinan, milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani kama huu inafunguliwa, inaachwa wazi, na milango ya motoni inafungwa. Fadhila hii haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani. Yaani ndani ya Ramadhani ndio milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Wayusaffadu fihi kullu shaytan, wayusaffadu fihi kullu shaytan, na kila shetani wa mtu aliyefunga basi pia anafungwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kila mtu ana shetani. Ndio yule anayekushawishi maasi, yule ufanye maasi. Ukiona kuna kinafsi fulani kinakushawishi ufanye maasi, huyo ni sheitani. Kila mtu ana sheitani, anaitwa karinu. Karinu ana sheitani na ana malaika. Huyu sheitani anakushawishi maasi, malaika, kila mtu amepewa huyo malaika mmoja na sheitani mmoja. Huyu malaika yeye anakuelekeza katika njia iliyonyooka. Sasa kila aliyefunga sheitani wake anafungwa pia katika mwezi wa Ramadhani, hafunguliwi mpaka unapofungua. Lakini pia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rehma, ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Yaani wewe mpaka Ramadhani ikisha haujasamehewa dhambi zako, basi umepata hasara. Mwenyezi Mungu atunusuru, asitujalie kuwa miongoni mwa wale watakaopata hasara katika mwezi kama huu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa kusamehewa madhambi yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa kusoma sana Qur'ani, Na kuzidisha kufanya ihsani. Tufanye sana ihsani, tufanye wema, tuwaombee dua wazazi waliokufa, sisi wenyewe tujiombee dua na tuzidishe kufanya ihsani. Umesikia sehemu sijui kuna ujenzi wa msikiti, hata kama sio msikiti huu ilo tangazo, umelisikia msikiti mwingine huko, una uwezo fanya. Umesikia sijui kuna ujenzi wa madrasa, fanya. Sijui kuna mjane hana futari, msaidie. Kuna mayatima sijui hawana daku, wasaidie. Ndio mwezi wa ihsani, wa kuzidisha kufanya ihsani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah taala, baada ya kusema hayo, kama kuna swali moja, kama hakuna tuombe dua. Naam, ustadhi. Ustadhi anauliza Mwenyezi Mungu anasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa humo Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na kuna aya zingine tunaambiwa zimeteremshwa Maka, zingine Madina. Hii Qur'ani mwezi wa Ramadhani imeteremshwa vipi? Na Qur'ani mwezi wa Ramadhani imeteremshwa jumla, yani imeteremshwa yote, tuseme juzuu 30 zote zile mpaka katika hii mbingu ya saba. Sasa kutoka hapa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imeshuka kidogo kidogo, aya zingine zikashukia Maka na aya nyingine zikashukia Madina. Lakini unaposikia Qur'ani hata kule Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa heshima. Maana yake ni kuiteremsha kwa ujumla, yani Qur'ani yote imeteremshwa mpaka mbingu ya saba. Hapa mbingu ya saba sasa kuja huku chini ndio ikawa inashuka kidogo kidogo, aya ama sura, aya kama ni aya tatu kulingana na matukio. Kwa hiyo haijashuka moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeshuka kidogo kidogo kutoka mbinguni, mbingu hii ya saba, lakini kutoka huko Lauhul Mahfudhi imeshuka moja kwa moja. Ndio Allah anamaanisha hivyo katika aya zake. Mwezi wa Ramadhani ambao imeshuka Taurati, Zaburi, Injili na hizo suhufu Ibrahim wa Musa, ni mwezi wa Ramadhani upi? Ni huu huu au ni mwingine, si ndio? Yaani iko hivi, huu mwezi wa Ramadhani ni katika jumla ile miezi 12 katika mwaka. Kwa hiyo upo tu, hata kipindi zinashuka hizo Zaburi, Taurati na Injili zimeshuka ndani ya mwezi huu huu wa Ramadhani. Umenielewa ustadi? Zimeshuka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini wajua wenzetu walikuwa hawafungi kama sisi. Wenzetu walikuwa hawafungi, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa waliopita kabla yenu. Wenzetu walikuwa wanafunga, lakini walikuwa hawafungi kama sisi. Na wengine walikuwa wanafunga ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, huo ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hawafungi kama sisi kwamba siku 30. Wengine walikuwa walifaridhishiwa kufunga siku 3 katika mwezi, wengine walifaridhishiwa kufunga Alhamisi na Jumatatu. Ushanifahamu? Kwa hiyo walikuwa wanafunga lakini sio kama sisi. Na Ramadhani ambayo imeteremshwa Taurati, Zaburi na Injili ni Ramadhani hii, wala sio Ramadhani nyingine, kwa sababu hii ipo tangu Mwenyezi Mungu ameumba dunia, mbingu na ardhi. Hii miezi 12 ipo na ni hiyo hiyo kuanzia Muharram, Safar, sijui Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajab, Shaabani, Ramadhani, Shawwali, Dhulqa'da, Dhulhijja, si ndio hivyo barakati? Asante. Kwa hiyo kaka, Ramadhani hii hii sio kama Ramadhani nyingine hizo. Wallahu a'lam. Inshallah naomba tuishie hapo, tufanye dua inshallah. Tawanyike.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.